Ringo yuko sehemu gani? Sasa mpisha anajificha wapi? Ringo yuko wapi? Yaani muda wa kazi anahangaika.
Jamani, samaki mkubwa huyo, acha nijiongeze. Hata kama mimi mpishi, lakini Messi Restaurant tuna samaki wakubwa jamani, mimi nikae jikoni kila siku.
Ringo.
Mm.
Unafanya nini ndugu yangu?
Nimejiongeza.
Na huu ni muda nini?
Oh, muda wa kula.
Muda wa kula eh? Muda wa kula.
Naam.
Walikuwa wanangoja chakula chao wamekaa pale na meza nyingine kule katika shoda kule wanangoja chakula hawana waongoje nini?
Wateja hao, mimi bwana kama mpishi kila siku naona samaki wakubwa wanapikwa hapa Messi Restaurant, na mimi nikaona nijiongeze, na nilivyokula tu samaki nikawa na hisia, utasema na mimi mteja.
Ringo, Ringo.
Naam, naam.
Umeajiriwa hapo uje kujificha kuje kula au uje kuwapikia wateja?
Kuwapikia wateja, lakini na mimi mtu, na mimi na roho
Unataka kazi ile kazi?
naitaka na samaki namtaka.
Ah, vile vile nataka eh?
Naam.
Basi labda nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Wewe bwana, kazi umeshinda kwanza sasa hivi.
Naam.
Endelea kula samaki, maliza kula samaki, nenda pale kusanya vitu vyako
Naam.
Kasongo mbona wewe songa
vyote nyumbani. Mimi tumeshindana hapo.
Sawa.
Maliza samaki wako baba. Mjanja wewe.
Meneja mzembe kweli, yani unifukuze kazi kisa samaki yani.
Songo mbona wewe
Kwa kazi na samaki bora nani? Bora samaki yani, samaki huyu kweli jamani, wale wateja kila siku samaki mkubwa namna hii, samaki kwa ugali, bonge la samaki. Bora kazi basi, lakini samaki anaendelea kazi. Messi nyie, Messi nyie. Umeniponza kazi, samaki umeniponza. Nakupenda.
Oh, asante manzi. Ah, ubarikiwe sana.
Baba samahani, hela hujanipa.
Eh. We manzi, ngoja nikwambie jambo moja. Ati wewe unataka chapaa saa hii. Mimi nimekujanga hapa, ameniita hiyo bosi yako ya Messi Restaurant. Ameniambianga nikija kufanya hapa sala, mshahara wangu hiyo sadaka ndio itakuwa hii samaki. Sasa wewe unataka hiyo chapaa ya nini?
Basi ngoja kwanza nimpigie baba.
Acha hiyo kumpigia bosi yako. Wewe ushaonanga hiyo mchungaji imeongeaga ulongo. We ngoja nimbariki huyu samaki, tumkabidhi mbele ya Bwana saa hii hapa. Mwenyezi Mungu tunakushukuru saa hii hapa kwa kunipa hiyo samaki. Ati hiyo waumini yako ambayo inakuabudu, tutaendaga kumpatia hawa samaki, watakula kwa pamoja. Hata sisi tunasema asante, tunaimba na kuabudu saa hii hapa. Asante Yesu, asante, asante, asante Yesu.
Samahani bwana mchungaji,
Na
wewe ni mchungaji eh?
hapana, kwa kweli hapana, mimi sio mchungaji, nipo tu katika harakati za kujenga taifa.
Inakuwaje kwenye ofisi yetu unaingia umeshika samaki, alafu cha ajabu dada anakuuliza kuhusu habari za malipo, unamjibu unachokijua wewe, unapiga makelele kwenye hii, inakuwaje?
Naam, naam. Yani mimi kwa mimi
Ama nini? Wewe nitakupiga nikuue. Niambie umetokaje kule ulikotoka mpaka unaingia hapa Melsi Restaurant?
yaani mimi sina uchungaji wowote, mimi naitwa Kobelo.
Kobelo.
Ni mkazi wa Matombo.
Ehe. Ehe.
Sasa nimesikia tu matangazo hapa Messi kuna samaki mkubwa.
Ehe.
Sasa mimi sina kitu, nikaona tu niingie Ikolo.
Kwa hiyo sehemu za kuingia hujaziona mpaka uingie hapa? Au huyo samaki unajua bei yake?
Sijajua na
Wewe ni mwizi, si ndio? Wewe ni mwizi au tapeli au jambazi, niambie.
yaani mimi ni tapeli kwa kweli, kwa kukamatwa na huyu samaki. Asante sana mzee.
Sasa unaenda huku. Yaani wewe unaenda huku. Umeelewa? Yaani ule samaki unambeba unaenda wapi?
Kule samaki kanipoza sana.
Nyosha huku. Twende huku. Kinabo wewe.
Mnaweka samaki wakubwa mheshimiwa, samahani lakini.
Sasa wewe si ni mwizi? Twende huku kale sasa nakupeleka mimi geto la masela huku, twende huku.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Bata bwana. Unajua bata ndo kaanzisha kunyali bwana. Aha, Bigi. Swaiba huyo.
Ndugu yangu, uonekane umekonda.
Ya vipi? Baba nipo bwana. Ah, baba wewe. Sasa bwana wewe una shida.
Ndio.
Na nasema papai kwa ajili ya mambo ya afya.
Aha.
Bwana kwa daktari wangu mwenyewe nimeongea naye ananiambia papai bichi inaongeza afya kidogo na kupunguza tumbo kidogo yakae sawa.
Au unataka papai?
Eh bwana. Naam.
Sasa hamna shida, wewe hata ukitaka yote bigi. Takata yote bigi, chukua wewe swaiba bwana.
Baba ni yangu wewe mwanangu.
Ngoja kwanza. Naomba mti huo.
Ah, maana unaangua mwenyewe.
Naomba mti huo.
Eh.
Sasa bigi, usitegemee huu mti kutungua.
Eh. Sasa.
Unaharibu mazingira panda mwenyewe, tuchukua yote hayo.
Eh?
Chukua yote.
Jirani. Ah, kama singetaka ningesema tu.
Kasongo yeye.
Mungu ndo ali.
Mobali Kasongo mbona wewe.
Yes, samahani.
Samahani. Yangu umeondoka kuondoka na ndugu yangu. Samahani sana ndugu yangu.
Nisamehe ndugu yangu bwana.
Samahani sana, samahani sana.
Bila samahani.
Au ndo kupendeza.
Bwana wewe acha bwana.
Poa bwana, samahani bwana.
Unajua bwana, wakati unaninyoa pale wife kanipigia video call.
Nimekuona.
Tunabishana, yeye ananiita Chris Brown, naambia mimi mume wako.
Basi usijali ndugu yangu. Karibu sana.
Asante. Asante sana. I say, angejua huyu. Yaani kikweli hawa mabwana wananyoa, uongo zambi. Hawa mabwana wananyoa. Hawa kweli bwana ni smart, J Smart Barber Shop International kweli, sio mchezo yani. Yaani kwanza kinachonifurahisha mimi hapa J Smart Barber Shop, huduma yao jamani. Yaani unasubiri mwenzako ananyolewa, wewe huku unapewa juice na mrembo safi kabisa yani. Saluni zingine za ovyo ovyo unapewa bajia. Lakini hapa juisi. Watatuua haki ya Mungu hawa. Mungu ajalie kiukweli, yani watu wote Tanzania wangekuwa wanajua kimbilio la kunyolewa vizuri, wangekuja hapa J Smart Barber Shop. Wako Davis Corner tu hapa, unatiririka tu taratibu, ukiwaulizia tu unawapata. Haki ya Mungu. Mama, kiukweli mama, nimenyolewa vizuri mama yangu, ungeniona nimenyolewa vizuri. Hawa mabwana sio kunyoa tu, hawa mafundi wa kichwa. Hawa mafundi wa kichwa nimenyolewa vizuri ya Mungu. Watu juksi, watu juksi, watu mondi, watu mondi. Aje Smart International unaweza watu wakakuona mweu, jamani, mnajua ni.